Marko.
Marko 16 tuanzie mstari wa kwanza.
Marko 16. Tusome.
Baada ya siku ya Sabato,
Siku ya Sabato ni leo, si kweli?
ndio Sabato,
Leo ni siku ya baada ya siku ya Sabato.
Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato ili wakuupake mwili wa Yesu.
Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo Amen.
Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili
Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili leo walifika kaburini.
walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza, nao na akawa wanaambiana, nani atakayetuondolea?
Jua lilipoanza kuchomoza, na wakawa wanaambiana. Oh, haleluya. Hebu simama hapo kwanza. Hapa ni hao wadada watatu. Wadada wa imani. Wadada ambao walikuwa wanajua msaada wao haukuwa unatoka kwa watu. Msaada wao ulitoka kwa Yesu. Msaada wao haukuwa kwa mafalme. Msaada wao haukuwa kwa makohani. Msaada wao ulikuwa kwa Yesu. Hawa wadada watatu walikuwa wanafikiria juu ya Yesu. Na ilipofika Jumapili mapema, asubuhi mapema, wakabeba mafuta. Walibeba mafuta kwa imani. Walikuwa wanajua ya kwamba huyu Yesu alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anaponya watu, alivufua mtoto wa Jairo, alivufua mtoto katika mtaa wa Laini. Wakajua ya kwamba kama huyu alivufua na alikuwa anatuambia atakufa na siku ya tatu atafufuka, hata kama hajafufuka tutaenda kwa kaburi, tuende tukampake mafuta. Nasema siku ya leo, wewe uko hapo, usione Yesu amekufa. Amuka siku ya leo, jipake mafuta ya imani, ondoka kwa hiyo shida, wacha kukufa kwa hiyo shida, wacha kukufa na hiyo ugonjwa, wacha kukufa na hiyo mawazo. Hata kama ndoa imeharibika, hata kama watoto wamekosa chakula, hautakufia hapo. Weka imani yako.